A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamdu. Leo tena tunaendelea na kisa chetu, na leo tunakwenda kuendelea na sehemu ya 9. Baada ya jana kufanya sehemu ya 8, leo tunakwenda kudili na sehemu ya 9. Insha Allah. Ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika channel yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe, like, share, ili mradi na watu wengine wapate kuona ujumbe huu na kuweza kupata faida ya kisa hichi. Lakini pia walillahi alhamdu, kwa wale ambao wanahitaji vile vitabu vya dua vinapatikana, utakuja WhatsApp utatuambia unahitaji vitabu vya dua. Ni dua mujarrab kabisa, dua nzuri maalum, dua za majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina la Allah, jina la Ar-Rahim, jina la Al-Malik. Haya ni majina 99 ya Allah, lakini sisi tumeyachagua majina 30 ambayo ni majina adhimu kabisa, majina muhimu kabisa, ambayo majina haya yenye matokeo mazuri na makubwa, na ndiyo Ismullahi al-A'zam. Walillahi al-asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi tumuombe Allah kupitia katika majina yake. Haya majina ya Allah yana uzito wake maalumu, ukubwa wake na uwezo wake na masharti yake, namna ya kuyatamka. Kwa hiyo basi, nini utakachokifanya? Lipia kiasi cha shilingi 11,000, kisha utatutumia message kwa njia za WhatsApp, alafu kwa namba hiyo ya 0713 52 19 44 utatuambia, ustadh, nimekutumia sadaka yangu ya kitabu, kisha nasi tutakutumia kitabu chako kwa njia hiyo hiyo ya WhatsApp. Inshallah, sasa tuende tukaendelee na kisa chetu katika siku hii ya leo. Baada ya maelezo hayo machache, turudi katika kisa chetu sehemu nambari 9. Katika kisa chetu hichi cha leo sehemu namba 9, turudi kwanza pale namba 8. Jana tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha yuko maeneo ya Chamanzi Magengeni, kakutana na rafiki yake ambaye kimaisha wamekuwa naye muda mrefu, lakini kutokana na mabadiliko ya maisha ya Yusuf, rafiki yake alitaka kujua mengi kuhusu Yusuf, lakini kabla ya lolote ilibidi Yusuf amtambulishe rafiki yake kwa mkewe. Wakati Yusuf anamtambulisha, basi Nairi, kumbe Nairi alikuja akajificha nyuma ya rafiki yake. Rafiki akawa hamuoni. Kitendo hicho kilimstaajabisha sana rafiki yake, maana alisikia sauti ya mwanamke ikimsalimia kwa nyuma. Alipogeuka hakuona mtu. Sasa endelea na hichi kisa, nini kinachokwenda kuendelea? Tukiendelea ni kwamba kitendo cha kusalimiwa, na nakuomba we ambaye ndio kwanza leo umeanza kukutana na stori hii, basi ebu hii ni stori namba 9. Taarifa hii ni namba 9. Hebu rudi kuanzia namba 1 huko nyuma mpaka kufikia hapa namba 9, utakuwa unaelewa vizuri. Lakini kama ukisema uanzie hii 9, pengine unaweza usielewe au unaweza ukawa umepata kiasi lakini hujapata full story. Full story ni kuanzia mwanzo, msingi wa maneno. Basi bana, kitendo cha kusalimiwa na mtu asiyemuona kilimshtua sana Malilo. Rafiki yake Yusuf alikuwa anaitwa Malilo, kiasi kwamba alitaka akimbie, lakini Yusuf alitambua kwamba jamaa yake kapata Alitambua kwamba jamaa amepata mshtuko, hivyo alitafuta namna ya kumtuliza rafiki yake. Kwa upande mwingine, kitendo hicho kilimfurahisha sana Nair, akawa anacheka sana. Unajua, mara nyingine majini hupenda masihara. Yusuf alimpa rafiki yake shilingi 30,000 na akachukua namba yake nyingine ile ya simu. Wakakubaliana wakutane kwenye kijiwe cha kahawa jioni ili waongee zaidi. Kwa hiyo chukua hii 30,000 bana, angalau ikulindelinde, lakini chukua namba yangu hii hapa, lakini naomba tukutane pale kijiweni, katika kijiwe cha kahawa, tupige stori mengi katika mengi unayotamani kuyajua, tutapiga stori, tutajuzana, na mimi nitajua kutoka kwako na wewe utajua kutoka kwangu. Maana walikuwa ni marafiki walioshibana sana, lakini hawakuonana muda mrefu. Basi Malilo alielekea nyumbani akiwa na maswali mengi kichwani, maana alikuwa anajiuliza, rafiki yake kawa mchawi? Maana yeye alimwambia ana mke, lakini matokeo yake anasalimiwa na shemeji asiyeonekana. Kwa kweli jambo hilo lilimuumiza sana kichwani mwake, lakini alisubiri aone mwisho wake ni kitu gani ambacho kitakachokwenda kutokea. Malilo alikuwa anakaa sehemu inayoitwa Mkongo, sio mbali sana na hapo Magengeni, ni kama mwendo wa dakika 7 tu kufika hapo. Ni mwendo tu wa dakika 7 kufika nyumbani kwake, mtaa katika ule mtaa wa kwa Mkongo. Ni sehemu ambayo ni mji mpya, nyumba nyingi ni mpya, sehemu ambapo anapokaa yule Malilo. Lakini nyumba zao asilimia kubwa ni zile nyumba za kisasa. Eneo analoishi Malilo ni anapoishi Malilo ni nyumbani kwake mwenyewe. Malilo ni kwake, kwani wao ndio wenyeji wa eneo hilo ambapo kihistoria waliletwa hapo na serikali wakati wa operesheni ya vijiji miaka ya 70, wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere. Wazazi wake walijipatia maeneo makubwa ya mashamba, kwani baada ya kuhamishiwa hapo, wengine waliyatelekeza mashamba yao, lakini wale waliovumilia walijitwalia maeneo makubwa sana. Kuanzia miaka ya 2000 watu wengi walianza kuhamia maeneo hayo. Wao kama familia walinufaika sana na uuzaji wa viwanja katika familia yao. Wote walijenga majumba na kufungua biashara. Kwa kifupi, walikuwa wanaishi vizuri, mashallah. Malilo alifika nyumbani kwake akiwa na mawazo mengi sana. Kumbuka kwamba ameachana na Yusuf, lakini ameona kuna maajabu fulani ya kusemeshwa na mtu ambaye hamuoni. Kwa kafika nyumbani kwake akiwa ana mawazo mengi. Aliingia ndani akakaa sebleni, lakini kutokana na hali ya joto la daa aliamua kwenda kukoga. Kama mnavyojua aina ya ujenzi wa kisasa, kwa kifupi, nyumba inakuwa na kila kitu ndani. Wengine huweka milango ya vioo vitupu kwenye vioo vyao, lakini wengine pia huweka milango ya mbao, lakini juu ya mlango huweka vioo ambavyo unaweza kuona hata taa ya ndani ya choo au hata bomba la kuogea. Sasa wakati Malilo anajiandaa kuingia bafuni aoge, alistaajabu kuona nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa anaonekana kichwa na sehemu kidogo ya shingo. Kwa mwonekano alikuwa nyoka mkubwa sana ambaye angeweza kummeza mtu hata asiweze kushiba.
Yaani lile joka linaweza likammeza mtu na lisishibe, likatafuta tena mtu mwingine wa kummeza, maana ni joka kubwa sana sana sana. Sasa lakini yeye alijiuliza, inawezekana vipi nyoka mkubwa hivyo aingie ndani kwake? Maana nyoka ni kubwa kweli kweli, na kapitia sehemu gani kwa ukubwa huu wa huyu nyoka? Basi Malilo anazidi kujiuliza swali, anawezaje kupita majumba yote afike hapo bila kuonekana? Maana so kuingia hapa siwezi nikakataa kwamba pengine ndio sehemu ambapo ameona ndio mahali pema kwake, lakini sasa kote huko kweli ameweza kupita watu wasimuone, mpaka anakuja kuingia katika nyumba yangu hii watu hawakumuona. Lakini kingine, anawezaje kuingia ndani kwake wakati milango ilifungwa? Hicho tena ni kitu kingine ambacho Malilo anajiuliza kwamba katika milango yake yeye ilikuwa imelokiwa. Sasa jini huyu amewezaje kuingia katika nyumba yake? Kadhalika alijiuliza maswali mengi sana, lakini Malilo alikuwa anaishi peke yake hapo nyumbani kwa sababu mkewe waliachana kwa masuala ya kuoneana wivu. Lakini pia Malilo huyo hakuwa na yoyote wa kumwomba msaada zaidi ya Yusuf, maana ndio rafiki yake aliyekutana naye na yeye mwenyewe anaishi peke yake. Ikabidi akaona hapa wa kunisaidia kupambana na hili joka bila ya shaka atakuwa ni Yusuf pekee. Malilo hakuwa na namna, ilibidi ampigie simu rafiki yake Yusuf ili aje amsaidie. E bwana, uko wapi? Anamwambia rafiki yake. Yusuf akajibu, niko maeneo ya Chamazi Sekondari, naenda home maeneo ya Saku. Basi Malilo akasema, tafadhali rudi, nina dharura kubwa sana ndugu yangu. Kwani Yusuf anauliza, kuna nini? Malilo akasema, kuna jambo limejitokeza hapa nyumbani, tafadhali njoo mara moja na kuomba, tafadhali njoo uje unisaidie ndugu yangu. Basi Yusuf alipanda bodaboda au pikipiki tunaita tuk tuk. Yusuf alipanda pikipiki akaja mpaka nyumbani kwa Malilo. Alimkuta yuko nje, ana wasiwasi mkubwa sana huyu Malilo. Akamwambia Malilo, nini tatizo ndugu yangu? Malilo akasema Akaguna akasema kuna jambo ndani. Basi Malilo tena akaendelea kujibu, akamwambia twende ndani ujionee mwenyewe. Basi Yusuf akakubali, tuondoke twende tuone. Basi walipoingia ndani, Malilo akamwambia Yusuf, fungua bafu ujionee mwenyewe. Sasa kumbuka kwamba Malilo anamweleza Yusufu afungue bafu ili aone kilichokuwa ndani ya bafu. Lakini huyu Malilo alisema vile ili aone kama yule nyoka atamshambulia. Lengo lake ni kwamba akiona yule nyoka pengine anataka kumshambulia Yusuf ili yeye apige ukelele kuomba msaada kwa majirani. Basi Yusuf alifungua bafu lakini hakuona kitu chochote. Yusuf akauliza akasema, mbona hakuna kitu bro? Acha uoga bwana. Umenisumbua nikajua kuna kitu kikubwa, kumbe hakuna lolote bana. Sasa ikabidi Malilo naye sasa aje tena naye achungulie, kweli anakuta hakuna kitu. Ikabidi waanze kupekua nyumba nzima, lakini wanapekua pekua pekua, mwisho wa siku chini ya kitanda wakakuta nyoka mkubwa sana, lakini nyoka huyu tayari amekwisha kufa. Jambo hilo lilimshtua sana Malilo, lakini mwisho wa siku Yusuf alimuita Nair akaja, akamwambia kwamba hiyo nyumba ilikuwa na jini. Yule Yusuf anaambiwa sasa na yule Nairi. Nairi akamwambia hiyo nyumba ilikuwa na jini mbaya sana, tena jini mwenyewe ni wa kike, jini ambaye ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya Malilo.
Kumbe baada ya Nairi kumsalimia Malilo, aliamua kuja nyumbani kwake kumsaidia tatizo lake, kwa kuwa alimuona ni rafiki mkubwa sana wa mumewe. Baada ya maelezo hayo, Malilo alishukuru sana kwa msaada wa Nairi, japo mpaka muda huo alikuwa hajamuona, alikuwa tu anasikia sauti yake huyo Nairi. Basi alitamani sana amuone shemeji yake, kiasi kwamba alimsihi sana rafiki yake afanikishe hilo. Malilo alikwenda kwenye kijiwe cha kahawa maeneo ya Magengeni. Alikaa muda mrefu sana bila kurudi nyumbani. Kiukweli aliogopa sana, lakini hakuwa na namna. Baadaye sana kama saa 6 usiku alilazimika kurudi nyumbani ili kujipumzisha. Baada ya usiku mrefu sana akapata usingizi, lakini akaota ndoto yuko sehemu na rafiki zake wakiwa wanacheza drafti. Mara akapita mwanamke mrembo sana, kavaa nguo nyekundu, lakini nguo zake ni mchanganyiko na nyeupe. Alipofika pale akauliza, Malilo, nimemkuta? Yule mwanamke anapita pale maeneo yale, lakini anazunguka anakuja tena kwa mbele, afu anauliza, Malilo, nimemkuta? Basi pale pale kwa kuwa anauliza nimemkuta Malilo, Malilo naye yuko pale pale. Malilo akajibu, ni mimi, mimi ndio Malilo. Basi yule mwanamke akasema, mimi ni shemeji yako, naitwa Nair. Malilo akastuka kutoka usingizini. Sasa akawa anajiuliza, huyu ni mwanamke wa aina gani? Maana katika ndoto aliona macho yake ni makali sana, lakini alikuwa na urembo wa ajabu kweli kweli. Basi Malilo kiukweli kabisa hakupata usingizi ile siku. Allahu Akbar. Mawazo yakawa ni mengi. Malilo halali sasa anawaza. Malilo amekaa anafikiria, anawaza, usingizi kwake umegoma. Alikesha tu, ilibidi sasa arudi sebleni akae katika hali ya kukesha akiwa anatazama TV. Lakini ilipofika majira ya asubuhi, Yusuf Shah alikuja. Alipokuja akampa stori nzima ya maisha yake, jinsi alivyokutana na Nair. Maana sasa sio kukutana tena katika kijiwe cha kahawa, ilibidi wakutane nyumbani. Yusuf Shah alikuja mpaka nyumbani kwa Malilo, akampa stori kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kukutana kwake yeye na Nair, na mpaka hapo walipofikia. Pia alimpa taarifa rafiki yake ya kwamba Nairi sio binadamu, bali huyu Nairi ni jini. Lakini alimuomba huyu Malilo asitoe siri yake. Pia alimuarifu kwamba Nair alikuwa amempa mwaliko ili ahudhurie harusi ujinini. Kwa hiyo anampa taarifa kwamba Nair alikuwa amempa mwaliko. Yaani Malilo naye sasa anapewa mwaliko ahudhurie harusi ujinini. Basi Malilo alikuwa na hamu sana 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 naye kuhudhuria hiyo harusi ya ujinini. Kumbuka kwamba baada ya Yusuf Shah kumwelezea stori yake mpaka kukutana na majini, kwenda ujinini, kukutana na misukosuko ya hapa na pale, kashikashi za hapa na pale. Kwa hiyo Malilo naye akajikuta anatamani na anaingia twama, naye anatamani aweze kufika ujinini, awaone majini, aamiliane na majini, kukaa na majini na aone nini ambacho kinaendelea kule ujinini. Lakini pia huyu Malilo alikuwa na kauoga fulani kakujiuliza, sasa hapo ujinini wakati wa kwenda na kwendaje?
Yaani hamu anayo ya kwenda ujinini, kwenda kupafahamu, lakini anajiuliza, haya huko ujinini nafikaje fikaje hapo ujinini? Ya kuwa atakwenda kwa njia gani, kwa jinsi gani ataweza kuingia? Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwake, lakini hakuwa na namna, maana alishakubali kuelekea huko ujinini. Sasa siku ilipowadia ya wao sasa kuelekea huko ujinini kwa ajili ya kuhudhuria sherehe ya harusi ambayo inayokwenda kufanyika huko ujinini, basi walitumwa wanawake watatu wa kijini waje kumchukua Malilo wampeleke ujinini. Allahu akbar! Wametumwa wanawake watatu wamfuate Malilo kumpeleka ujinini. Swali la kujiuliza, je, wale wanawake baada ya kufika pale nini kilichotokea? Wamemchukua Malilo wameondoka naye, au Malilo kawaogopa, wamekuja kwa vitisho? Ukizingatia ni wanawake wa kijini, nini kinachoendelea? Insha Allah, naomba twende tukaendelee na sehemu ya 10 baada ya kutoka sehemu ya 9. Insha Allah fuatilia sehemu nambari 10 katika kisa chetu hichi, na wakati huo huo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Na kwa wale wanaohitaji vitabu, nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Ustadh Muhammad Kundia El Maruf kama Anko K At-Turiyu. Wal afwa minkum, wassalam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.